Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Eh bana, niteme kuenjoy exclusive interview na Gigy Money. Unakumbuka tulifanya naye exclusive ya kutosha na akazungumza yote yenye ujazo. Tunaye leo huyu hapa mama nani mzima mama.
Mama Myra ya mzima.
Mwanao yuko poa lakini.
Ya Mungu anasaidia.
Ulikuwa Zanzibar eh?
Mahano nimeingia leo.
Ulikuwa kwenye show au ni nini?
Show of yani nitaenda kufanya nini Zanzibar?
Ah, unaweza kama umepata danga, maana tulisikia kudanga na nini.
I don't do danga as people think.
Ehe.
Mimi ni professional.
Ehe. Professional nani za danga au?
Professional. Unajua when it comes to call professional, professional kila kitu nachokifanya.
Okay. Sawa, na umerudi. Show yako ilikuwaje kwanza? Watu wa Zanzibar vipi wanaelewa muziki wa Gigy na nini?
Yeah, we. Unajua unaenda kwenye show msanii peke yako, hauna backup, then una damsh. Unajua kudamsh like watu 1000, sio watu wadogo, unajua kukufuata wewe Gigy Money.
Okay. Imekupa nguvu ya wewe kufanya tour mikoani?
Yeah, inanipa na mpango huo. Najiandaa.
Okay. Kwa hiyo ni tour itafuata au ngoma mpya itafuata?
Ngoma wewe, ngoma kwanza, na ngoma kali sana, sitaki hata kuongea.
Kweli kweli papa.
Inawezekana kwa sababu nataka kufanya kizuri zaidi ya Papa, naamini hivyo itakuwa zaidi ya Papa.
Okay, sawa, tuzungumzie issue juzi tumeona picha wewe na mume wako au mzazi mwenzako, nimzungumzie Mo J. Mmerudiana?
Yeah, we are.
Mmerudiana. Okay, na ni yeye alikuanza au wewe?
Tumeanzana.
Wote tumejikuta oi tumalize.
We love each other, unajua maneno yapo, tunaongeleana ila tunakubaliana.
Okay, yeye alisema hawezi kurudiana naye kwa lolote. Imekuwaje kuwa rahisi kumkarudiana?
Kuna kauli ya kishujaa mmoja unaambia kukwako mwenyewe huwezi kumwambia rudi, unajua lazima angerudi, kuna mtoto wake pale, kuna mimi ananipenda na najua, so najivunia.
Zile za kuongea mtoto si wake ni hasira?
Yeah, sana.
Ni hasira tu. Kwa hiyo kibiological ni baba.
Yeah, ni babake.
Ni baba kabisa. Okay, na mnaishi pamoja sasa hivi au imekuwaje?
Tunaishi pamoja. No, karibu karibu.
Karibu karibu. Okay, na mlikubaliana vipi yani ile kuamua sasa mimi naweza nikarudi siku moja au vipi? Yaani utarudi kwenda kukaa kwake wewe kwa sababu ulizungumza mengi, alikunyanyasa, kuna kipindi alikupiga na nini, yale ili yale machungu au vile visitokee ilikuwaje?
No, tulikuwa hatujawahi kuishi pamoja. Kwanza mimi na Mo, kila mtu anaishi maisha yake, ila tunakuwaga karibu muda mwingi.
Okay.
Ndio hiyo.
Mama yako amemsamehe?
Yeah.
Hana kinyongo naye.
Hamna mwenye kinyongo na mwenzie, kwa sababu wote ni familia yangu.
Okay.
Wakumbuke kuna tayari sisi sio wapenzi, ni wazazi, ni familia.
Okay, mna plani kuongeza mtoto mwingine
Yeah, wa kiume.
Wa kiume? Lini hiyo tutegemee?
Anytime.
Yaani mpaka
Mimi napenda exclusive kama ulivyokuja sasa hivi.
Okay. Sasa yule mshikaji ambaye ulikuwa naye ambaye ndo alikuwa anafanya kila kitu ukamsifia ukampa ni amekupiga kibuti ndio maana ukaona urudi kwa Mo J.
No comment.
Mko naye?
No.
Kwa sababu yule ni mtu ambaye tulisikia kwenye mazungumzo kwamba mlishaachana then mkaja mkarudiana. Yaani anakupenda, yani ufanye ufanyavyo anakupenda. Sasa hivi amekubali uende mazima au bado mapenzi hapo?
Amekubali niende mazima kwa sababu kila mtu ana mambo yake.
Okay.
Sasa hivi mimi nina familia, ni mama, yani nina mtoto wa mtu mwingine. Najaribu kufanya iwe hivyo lakini haiwezekani.
Alivyosikia kwamba mtoto si wa Mo, yeye alikuwa proud kusema ni kweli wa kwangu au ilikuwaje?
Anampenda Myra sana. Sana. Hiyo kitu nashukuru. Mwanangu ana bahati sana, anapendwa.
Okay. Na yeye ana zile kuendelea kumsalimia Tamaira au hata kucheki Myra mzima?
We don't talk anymore.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, na ni kwa sababu ya nini?
I just decided. Sitaki tu kuongea naye.
Okay. Huyu msichana ambaye lini tunamsikia vipi? Mmeshaweka sawa na lini?
Siongelee video call, no comment.
Huna comment kabisa. Lakini huna tatizo naye.
Sio mshikaji wangu, naweza kuwa mshikaji wangu na siwezi kumuongelea kwa sababu nampa credit.
Okay. Sasa kitu gani ambacho uko unawaambia mashabiki kuhusu wewe na Mo J ikiwa maneno tu yanaishi?
Waelewe star mwenye binadamu. Nakasirika. Na damshi. Kuna muda ni vinanifika hapa, so mi Queen Insta bwana, lazima niende nitapike, nichafue hasira zangu zinaendaga, yani nikiwa naongelewa hivi kidogo nakuwa sawa. Sasa wewe unakuwa na hasira ndani, unaweza ukakonda zaidi.
Tumalizie na ile moja alishakutumia kama kiki. Either umpe hata kiki kwa sababu ya kutangaza na nini ili umboost.
Hajawahi tena. Mimi ndo juzi nimemwambia baby, let's do some interview kwenye kipindi chako. Ni mtu ambaye yani mimi ananiona gift, anioni Gigy mwenzio. Yani anaona mimi ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Sio kwamba ile Gigy Money kama ilivyo kwa watu wengine. Hey, Gigy Money mke wangu ataka ninunue beret Moet, hayuko hivyo. Kwanza hata bia anunue.
Acha.
Ana maisha.
Hanywi au anunui.
Hatumii pombe. Yani hata kama akitumia ni moja mbili.
Ila wewe anakununulia.
Nikihitaji.
Anaitwa Gigy Money, Gigy Mapesa by the way. Ana ngoma mpya inakuja hivi karibuni na ikitokea tu utaipata kupitia millardayo.com. Kwa kaa karibu na sisi, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kuwa kati ya wale milioni 1 waliofanya hivyo. Exclusive hazimwishi. Kanaidi atanipa nyingine, anakuja na mtoto wa kiume bana. Asante sana.
Asante pia.